Walikuwa wakiita. Maandiko anasema niiteni nami nitaitika, nitafuteni maadamu ninapatikana. Yule mama alikufa maana hakuwa katika zamu, maana hakuwa katika zamu, akakosa mtu wa kumshikilia. Lakini maandiko yanatupa moyo na tumaini ya kwamba tutakapokuwa katika zamu kutakuwepo mtu wa kutushikilia atakayetukujia. Ndipo walipokuwa katika zamu ya nne usiku wa manane, Yesu akawaendea, maana walikuwa katika zamu. Kuna siri, ili ukapate mtu wa kukushikilia inakupasa ukakae katika zamu. Haleluya, Hivyo na maana usipokuwa katika zamu hautaweza kushikiliwa, utakosa mtu wa kukushikilia.
Amen.
Lakini utakapokuwa katika zamu, maandiko yanasema ya kwamba Yesu atakukujia. Haleluya.
Amen.
Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika. Wakafadhaika. Ni kwa nini walifadhaika? Ni kwa sababu walikosa kumjua mtu wa kuwashika mkono. Japo walikuwa katika zamu, na Yesu akatambua ya kwamba kwa sababu wapo katika zamu inanipasa kuwaendea. Lakini maandiko vile vile yanasema ya kwamba walipomuona akitembea juu ya maji wakafadhaika. Ni kwa nini walifadhaika? Ni kwa sababu walikosa kumjua. Are you getting a revelation here? Ukikosa kumjua Mungu wako utafadhaika. Licha ya kwamba utakuwa katika zamu, ukikosa kumjua utafadhaika. Ukikosa kumjua bado utaishi katika wasiwasi. Unalohitaji ni jambo moja, kumjua. Kwa hivyo anapokujia, maana upo katika zamu, unapaswa kumjua. Haleluya.
Amen.
Unapaswa kumjua. Amen.
Amen.
Lakini wanafunzi wakakosa kumjua. Maandiko yanasema wakapiga yowe kwa hofu. Kwa hivyo jambo moja, unapokuwa zamu, Yesu atakukujia. Lakini utakapokosa kumjua, bado utaishi katika hofu, bado utapiga mayowe, bado utahangaika, bado utafadhaika. Haleluya.
Amen.
Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.